Amezungumza afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi na amesema hakuna timu ambayo ina pesa. Mkihitaji pesa basi kuna B mbili zinahitajika pale, na sasa hivi ni kama kuna mambo yameamka kwamba Feisal Salum Fei Toto anahusishwa zaidi kutoa mitaa yenu. Hebu tudokezee kidogo hayo mambo yakoje?
Jayrutty umemsikia jana alivyozungumza juzi. Anasema mimi kazi yangu moja ni kutoa hela tu. Na mimi niliwaambia Simba nitawasajilia mchezaji mmoja mkubwa.
Mmoja mkubwa.
Sasa ndio kashamaliza. Kwani sasa nataka B2 B2 kwa Jayrutty B2 hela hizo? Atapewa hata B3 atapewa ile mradi aje pale. Sisi tunataka Faisal aje pale. Siku ya Simba Day tukose hata pa kukaa. Maana siku ya Simba Day mimi nakwambia hivi, kuna watu ule uwanja mwingine wa pili utatafuta watu kukaa, letaikwa tambara kule. Maana yake nini? Faisal akitoa Simba, ni maana Simba nusu finali klabu bingwa hii hapa au finali.
Faisal akitoa Simba
Finali ya klabu bingwa hapa na nusu finali hii hapa. Sasa naungana na watu wanaojua mpira. Sasa mimi nikwambie jinsi ambavyo Mpanzu alikuwa anahangaika, jinsi nafasi kwa zinatengenezwa ndani ya Simba, leo zinamkuta Soa ndani ya boksi.
shughuli imeisha.
Si unaelewa mpaka hapo? Leo wewe unakuta mtu kama Faisal, yeye goli la mbali anakufunga. Bado wewe unamkuta tena Mpanzu unakuta anakufunga. Jamaa sio anaitwa Marcelo, sio anaitwa nani jamaa kutoka South Africa, naye anachukua watu wawili watatu. Kwa hiyo tutawasahau watu wengi sana ndani ya Simba. Huku chini unakutana na mtu kutoka Mamelodi. Watu wametoka klabu bingwa kombe la dunia.
Majembe mawili.
Kombe la dunia, wametoka kombe la dunia la vilabu. Wanakuja kuuzima ndani ya Simba. Wao pia Yanga anaumia padogo. Yanga anaumia na mengi. Unaona wanahangaika sasa hivi. Eti yule katola mkopo. Yanga ni kuwezeka. Ndio maana watu wa Yanga mpaka mida hii wanachotaka mtu wa mwisho Faisal achague. Na kuna watu wameahidi. Kuna watu wameahidi kwamba Faisal akija Simba wakachapwe viboko. Safari walikuja upande huu, sisi tutawafuata mpaka nyumbani na viboko. Umeona bana? Maana safari hatuna mchezo. Huu unaitwa Ubaya Ubwela part 2 ambao hauna mchezo.
Part 2.
Watu hawajatambulishwa, wanatambulisha wenyewe kwamba sisi safari bwana mimi nacheza Simba. Umetambulishwa? Ah, mimi nacheza Simba. Na jezi mtu anavaa. Kwa hiyo bwana, mwaka huu ndani ya Simba Sports Club tunaenda kupata kitu ambacho wana Simba kwa wanakitaka kwa muda mrefu. Kilichotokea mwaka huu, mwalimu ana pointi, Mo anaenda kutoa hela. Mwalimu ana pointi, Mo anaenda kutoa hela. Mpaka sasa hivi tunachoka. Tunamtaka nani aliyebaki Tanzania mwingine nani? Ukishamchukua Faisal hakuna mtu mwingine aliyebaki. Watu wote tutakuwa tumeshamaliza.
Jonathan Sowah ndani, nani atoke?
Jonathan Sowah uwezo ambao ameonyesha kila mtu umemtetemesha. Unajua watu wengi walijua kwamba ataenda Yanga. Sasa Yanga umetokea, walikuwa wamezoea mteremko, walijua yule ataenda kule kwa ajili ya mkopo. Kakataa na ameamua kwenda klabu kubwa Simba Sports Club, na anajua akicheza Simba atapata heshima kubwa. Sio watu wanamwambia nchi hii ukitaka upate heshima nje ya nchi cheza Simba. Ile kuna ukitaka upate heshima kubwa nje ya nchi hii kokote unakokwenda wanakuambia cheza Simba.
Nchi Cheza Simba.
Mimi kuna kipindi nilienda Cote d'Ivoire. Watu hawajui Tanzania Simba. Ukiwaambia Tanzania anakuambia Tanzania Simba Sports Club, unaambia yeah from Tanzania.
Mchungaji.
Ya mimi nakueleza Yanga hawaijui. Mimi nakwambia ukweli. Watu hata South Africa wanakuja kujua Yanga siku za finali. Walikuwa wanajua wanaenda kuiangalia Simba, wanaambia hiyo ni Yanga inatoka Afrika Mashariki wapi Tanzania. Cote d'Ivoire mimi nimeenda kula Simba kubwa wanahitaji Simba tu. Kote na Waarabu, na hujakumbuka washabiki wengi sana Waarabu. Wanaipenda sana Simba. Na timu ambayo inajulikana nje ya Afrika Mashariki ni Simba Sports Club. Yanga nani anaijua?